Mimi hii mwaka nimetaka nifuge mwaka vizuri. Nimetaka nisherekee Christmas yangu vizuri.
Hizi message ziko hapa, si ziko kwa simu yako?
Leta simu ndugu yangu, unachukua simu yangu kwanza kuniharibia ndoa.
Bro, acha.
Unaniharibia ndoa.
Nimekuharibia aje ndoa na mimi nasoma?
Uko unataka bibi yangu haribike ndio nyinyi mshirikiane.
Nani ashirikiane na mwingine?
Wewe kijana ni kama uko na mipango na bibi yangu.
Mimi hakuna mipango yenye niko nayo na bibi yako.
Ni simu yangu nasoma message nini?
Mimi kitu najaribu tu kufanya, najaribu kusoma messages bwana.
Mimi ni mwana, mimi ni mtu nampenda Mungu sana.
Mbona unadanganya? Mbona unadanganya?
Ungechukua simu yangu. Uniamini.
Mbona unadanganya wewe?
Uniamini.
Time niliamka ilibidi nitoke bedroom yenu niende bedroom yangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwenda yeah, nilipata drops za damu. Mahali ulikuwanga na anko tamgoja muulize nini iliendelea. Nikamwambia hapana, niambie. Sasa akaniambia ni tulala na anko. Nikamwambia na sikujua na sikusikia.
Mhm.
Akaniambia huyo kitambaa yenye alikuwekea ilikuwanga na dawa.
Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart ETV. We say thank you manze. Asante sana. Wacha tusukume masiku tufike mwaka mpya. Mwaka mpya ni siku chache. Mwaka mpya tukuwe na mafanikio mapya na mambo ya kuwe tofauti. Yaliyokuwa ya last year basi tutasahau. Kuna watu upanga tu huu mwaka ni wangu. Huu mwaka tena unaishi tena unasema sasa hii ingine book 2025 2026 na ikuwe yako kabisa. Na Mungu afanye maendeleo kwa huo mwaka. So niko hapa na kuna sister yangu karibu. Mzako wapi? Jambo, wacha nikusalimie. Wewe, habari yako?
Poa.
Mzako wapi? Nakumbuka tukiwa hapo jana, mzee alikuwa amekupromise leo mechi safi sana.
Mm.
Akasema leo mechi, kesho mechi, hiyo siku nyingine ndo uweze kutravel the 28 ukienda penye unaenda. Alirudi.
Sijamuona kutoka ile vita ilikuwa, alienda akiendanga.
Na huyu ameniambia mlikuwa mmeongea na yeye ama mjaongea kwa simu.
Hatujaongea, hajanitafuta, sijamtafuta. Mm.
So mimi nimekuja hapa akaniambia mambo mengi yenye mimi siwezi kuambia.
Mhm.
Kama ako hapa, mbona mimi nikwambie?
Mhm.
So na akasema ako ready ya kuongea. Maybe aone wewe mwenyewe kama venye atakuelezea, wewe mwenyewe una uamuzi mgani na venye atakwambia.
Mhm.
Na mimi nikamwambia aweze tu kukuambia ukweli.
Mhm.
Na wewe kama uko na swali muulize.
Mhm.
From there tutajua tutasaidiana. Si kweli?
Okay.
So ako hapa na uko hapa. Uwanja ni wenu. Karibu. Kama uko na kitu cha kumuuliza, ambia auntie ukweli. Nimeongea kitu chochote? Nimemwambia kitu chochote? So uko hapa kumwambia ukweli. Na wewe muulize. Akwambie ukweli. Karibu.
Nelly,
Yes.
nimekuja hapa leo, nataka uniambie ukweli. Hiyo ukweli nasikia umesema, nataka sasa uniambie vile ilianza na ikafika hapo, na usinidanganye kitu. Najua mahali umetoka, hmm? Najua hali ya kwenu venye iko, uniambie ukweli.
Okay. Mi auntie nitakwambia ukweli. Lakini promise leo utanichapa.
Ukidanganya nitakuchapa juu utafanya hasira zangu zipande.
Okay. Mi naona unakumbuka time wenye anko analetanga KFC tunakula hivyo.
Sikuoni vizuri, nataka kuona ukinidanganya.
Time wenye anko alikuwa analeta KFC tunakula sisi wote hivyo, alianzanga kuniita hadi sometimes nilikuwa naenda kuosha room yake na sio mi nafanya kazi,
Mhm. Anakuita uende uoshe ama wewe unajiambia?
yeye ananiambia.
Mhm. Na mbona huko unakataa na Bani, hiyo ndio kazi yake?
Yeah, nilikuwa najua ndio kazi yake, lakini najua ile kusaidiana juu kuna time hadi mimi nilikuwa napika na hadi bani sako lazima nimsaidie kazi.
Mm.
Sa mimi naenda, mi nikienda tu kuosha nikidhani anko juu siwezi enda kuosha pia auntie, unajua siwezi enda kuosha anko akiwa. Sa nikienda kuosha nampata ndiye anaenda, ndiye anatoka aende job. Ye mi nikidhani yeye anatoka tu anaenda, lakini aendi, ananipata tu naosha, anarudi. Kurudi ananishikashika sijui mgongo, akiniambia hebu nipite, mi nampitisha na sikuangi mali the way mali anapitia.
Mhm.
Time ingine akipita andi ananispank, anasema sijui Ni amekosea. Mi naona tu namuuliza unakosea aje, we unioni na
Hizo signs venye zilianza, mbona hujai niambia? Juu nimekuwa nikikucall na ku video call, naongea na Banis na mtoto wangu.
so, mi yeah.
Mbona hujai niambia ai, kuna some weird tabia my uncle ananifanyia?
Mi nilikuwa naona tu kaa ni kaa jokes venye tu mi na uncle tumezoea kujoke na yeye, lakini namwambia ebu usinispank kama uniguze, hii mwili sio yako, ni ya bwanangu. Anakaa akiniuliza bwanako ni nani, mi namwambia ako hapo, utamjua, huwezi mjua saa hii, utamjua siku ikifika. Ananiambia na umeolewa? Mi namwambia mi sijaolewa, nitaolewa pia kama wewe venye umeoa auntie. Yeye tu anazoea tu kunispank. Mi namwambia unajua umenizoea. Bado pia Banis akiwa hapo, Banis tu anacheka. Pia mi nacheka, mi naona kaa jokes, mi namfukuza. Hivyo pia anakimbia. Mi naona tu ni kitu tunacheza.
Huoni kama wewe ndio ulimuentertain?
Ah ah.
Juu signs za kwanza ungeniambia. Eh? Juu ni kama wewe pia ulikuwa unataka.
Mi sikuanga nataka. Ni ile tu venye unajua pia mi najua kujoke.
Kama kuna mahali umesema huwa mna joke. Do you think ni vizuri kujoke na your uncle
Mi nilikuwa naona tu ni mi nilikuwa naona tu ya naweza joke na yeye.
at your age?
Lakini kuna vitu hatuwezi fanya kujoke na yeye. Unaona? So mi alikuwa ananiambia sasa kuna time ilifika mi nikaona hiyo yake ni timizidi. Si eti ana joke, yeye anafikiria kitu ingine. Na mi kwa mind yangu najua tunacheza na anko yangu. Yeye anachukulia vingine. Hadi Banis haezi niambia na pia nikaa alikuwa anajua, haezi niambia anko yako ako na, si unajua Banis anajua vitu mingi kuliliko. Haezi niambia eti ujue usifanyie anko yako hivi. Anko yako unajua yeye unaweza kuwa unajua ana joke, lakini kwa mind yake yeye anajua we nikaa kuna kitu inaendelea yeye na wewe. Mi na yeye haezi niambia kitu kaa hiyo. Sa mimi kuna time sa ilifika anko akaniita kwa room yake. Mi nikasema maybe anko anadai kunituma nimfanyie kitu huko nje then nimletee ama niende nikamnunulie. Mi sijui. Mi nikasema wacha nifike hapo kwa room yake nione nini ananiitia. Saa kufika saa si aliniambia eti yeye akafunga mlango. Nikamuuliza nini unafunga mlango na hizo siku zingine ufungangi? Akaniambia
Mbona huko scream?
so unajua mara ya kwanza ningecholea. Najua nataka kujua nini anataka kunifanyia. Nini ni maybe mimi nilikuwa najua tu anataka kunituma. Na yeye hakuanga hivyo.
Akutume kama amefunga mlango.
Ah ah, saa mara ya kwanza kufunga si ndio niliingia mimi nikingoja tu aniambie ndiye alilock akaniambia nikamuuliza nini umefunga mlango? Akaniambia akanilokia mlango. After alilock mi nikangoja tu aniambie nini shinda, na hiyo time alikuwa amevaa short na vest. Nikashindwa mbona anko ako hivi na bado tu hajaenda job. Nikamuuliza bado kwani anko huendi job leo? Akaniambia leo nataka kuspend time with you. Nikamwambia with me au unaspend aje time na mimi kwa room? Namwambia wewe niambie tu, mimi sitaki jokes zako. Hebu niambie nini umeniitia hapa. Mi nikataka kufungua mlango. Kufungua ndiye ananirusha hivi nitoke kwa mlango. Sasa ndiye akaanza kunishikashika hivi, sijui akinili, sijui nini.
So ulikuwa una enjoy pia ukishikwa sababu ulikuwa na time ya kuscream.
Ah ah.
Banis alikuwa kwa nyumba angekurescue. Hmm?
Auntie, si unisikize.
Hiyo ni lazima nikuulize maswali juu vitu zingine lazima ukue kama huku unataka unge scream na unajua si vizuri kukuingia kwa bedroom yangu uncle akiwa kwanza. Eh? Aya, endelea.
Mimi sasa mi sikuanga na enjoy. Nilikuwa nataka kushout ndio saa akaniambia unyamaze. Nikamwambia ninyamaze aje? Hebu niambie Banis ni tutaniachilia, mi sitaki ujinga. Sasa mi nikaeka serious. Yaka akazidi. Ndio akaniambia it's either unyamaze ama nikuue. Nikamwambia it's like you are joking uncle, uniulie nini?
Mm.
Na mimi nikaa wako, mimi nikaa mtoto wako I mean. Akaniambia ya najua ni mtoto wangu lakini utabidi unifanyie kitu nitakwambia. Nikamwambia kitu gani hiyo? Na isikuwe ni kitu yenye Mi sitaki kufanya na kitu yenye sijaifanya. Akaniambia sio kitu mbaya, ni kitu itafanya enjoy. Mi nikaanza kuuliza kitu gani itafanya ni enjoy. Akaniambia unyamaze. Mi time yenye aliniachilia nikampush, then nikakimbia kufungua mlango. Ndio akakuja akanishika akanifunga mdomo na kitambaa. Hiyo kitambaa mi nikaangalia tu, mi nikazima. Sikujua. Sasa mi the next day asubuhi ndio nikajipata niko kwa bedroom yenu. Nikashangaa nini iliendelea.
Kwa hivyo hiyo kitambaa ilikuwa na dawa ama?
Ni kama ilikuwa na dawa, juu mi sijui sasa. Mi nilijipata tu nimezima na amenipeleka kwa kitanda. Sasa mi nilijipata asubuhi kwa kitanda. Na uncle hakuanga kwa bedroom. Nika alikuwa ashaenda job. Ndio mi nikatoka, nikaenda nikavaa nguo zangu, nikaenda saa kitchen nikapata Bernice anafanya cleaning.
Au kusikia anything kwa mwili, like mwili imechoka ama nini?
Mi nilikuwa tu na feel nimechoka. Sijui
Au kupata hata any like blood ama nini, anything like that?
Sikushinda kuangalia juu
Hukuangalia aje na wewe ndio ulivaa nguo?
time yenye mi niliamka ndio sikuanga na feel we, nilikuwa na feel, sikuwa na feel poa.
So ni kumaanisha hukuangi virgin, si ndio? Hiyo time yote umekuwa shule ulikuwa ushaanza hizo tabia, si ndio?
Hapana. Ni yeye ndiye aliblock virginity yangu.
Hiyo siku na mbona hukupata damu? Hmm? So ni kumaanisha ulikuwa umeshaanza mapema, unanidanganya.
Hapana.
Usikuwa unanidanganya juu nitakuwekelea kofi ingine hapa.
Sikundanganyi. Ni ukweli.
Hukupata damu aje? Wewe ndio ulijivalisha nguo. Hmm? Nataka tu uniambie ukweli juu hapa tuko hapa kuambiana ukweli. Haya, ulijipata aje?
Time niliamka ilibidi nitoke bedroom yenu niende bedroom yangu. Kwenda yeah, nilipata drops za damu. Nilikuwa na bleed. Nikienda nikaambia Bernice, mi niko na shinda. Akaniambia nini? Nikamwambia mi na bleed. Akaniambia kwani nini shinda? Nikamwambia nimejipata kwa room ya uncle. Akaniuliza room ya uncle na una bleed? Sasa ndio nikamwambia ya sijui nini ilinihapenia. Nikamuuliza unaweza niambia ni nini shinda? Sasa ndio akaniambia "Oh, maybe uncle alikufanyia kitu mbaya, kitu yenye hujawahi fanya."
Na hiyo time Bernice hakuna mahali alikutafuta all that time?
Hakunitafuta.
So alikuwa anajua uko huko ndani?
Andi nika alikuwa anajua niko, sijui mimi.
Mtoto alikuwa wapi hiyo time?
Walikuanga na Bernice. Mi nikamwambia unaweza niambia ni nini shinda. Yeye akaniambia utabidi ungoje uncle juu uncle alikufanyia kitu mbaya, then atakwambia what happened. Mi nikamwambia wewe si tu niambie juu wewe ni mkubwa kunishinda. Sasa ndio unajua Bernice anajua vitu mingi kunishinda. Ndio nikamwambia aniambie. Akakataa, akaniambia mahali ulikuanga na uncle tamgoja muulize nini iliendelea. Nikamwambia hapana, niambie. Sasa akaniambia ni tulala na uncle. Nikamwambia na sikujua na sikusikia. Akaniambia huyo kitambaa yenye alikuwekea ilikuwanga na dawa. Alikuwa hadi uzime ndio sasa akufanyie kitu.
So Bernice alijua lakini hakukuja kukusaidia.
Hakukuja. Nikaa alikuwa anataka nifanyiwe pia yeye. Sasa ikabidi mi ningoje uncle. Uncle na yeye hakukuja hiyo siku, akakuja the next day kwa nyumba. Ndio akakuja akatuuliza mnaendelea aje. Mi akanipata tu niko hapo nimeboeka, akaniuliza nini shinda, unaweza kuja kwa room yangu?
Na hiyo time hajakuja, hakuwa na kucall ama kutext juu nimeona like chat zenu jana ni mingi sana. Hamkuchat?
Hakuni chat. Aliniuliza tu uko aje, nikamwambia siko poa. Akaniuliza mbona, nikamwambia unajua kitu yenye ulifanya. Ndio sasa kutoka hapo akanyamaza.
Sasa vile ulipata hiyo state na labda hiyo siku nilikupigia simu, mbona hukuniambia? Hmm?
Mi auntie nilikuwa naogopa unikasirikie ama unifukuze ama ukose kunisikia.
Aya, ujue ni vizuri ungeniambia juu ningejua venye ningehandle, juu wewe sio ulikuwa unataka kulingana na venye unaelezea, lakini kama wewe ndio ulikuwa unataka, Sasa hapo ndio naona ndio maana ulikataa kuniambia.
Usikie ni mimi niko na makosa.
Hmm?
Mm-mm.
Juu kama unanipenda, unajua venye ninakusaidianga, sijawahi kunyima anything. Unanikallingi, unaniambia niletee hii, nipe hii, nalipa school fees. Hakuna kitu umewahi kosa. Kama unanipenda ungeniambia.
Yeah.
Hmm? So kufika hapo
Nilijua kuna siku itafika nikwambie, lakini hapo nikwambie hiyo siku tu niliona kaa mimi sikufikiria tu nikwambie, niliona utanikasirikia hivyo tu.
sasa venye anko alirudi jioni, alirudi mchana ama jioni?
Jioni.
Aha, akakuuliza hivyo.
Nikuuliza nini umeboekea hivyo, nikamwambia kiasi.
Mhm.
Nikamwambia hakuna, niko hivyo tu.
Mm.
Akaniuliza uko hivyo tu how? Nikamwambia ya. Nikamuuliza nini ulinifanyia jana na wewe unajua ni anko yangu.
Mm. Mm.
Sikumficha. Akaniambia hakuna vile nikufanyia, kwani umejipata ukiwa aje?
Mhm.
Nikamwambia I lose my virginity.
Mhm.
Akaniambia how? Aje ulilala na nani? Nikamwambia na nimejipata kwa room yako, ulinifanyia nini?
Mm. Mhm.
Nikamwambia it's either uniambie ama nipigie auntie simu nimwambie.
Mm.
Akaniambia usimpigie, na ukimpigia ukimwambia kitu nitakufanyia kitendo kibaya sana and you regret.
Mhm.
Sasa mimi nikamwambia mimi itabidi niseme juu siwezi vumilia, nakaa nitakuwa na ball.
Mhm.
Akaniambia hapana, huwezi, na hata ukikuwa naye mtoto ni wangu ama tutatoa. Nikamwambia mimi siwezi beba ball, mimi niko shule, mimi ni mtoto wa shule.
Mhm.
Sasa ndiye akaniambia itabidi juu. Nikamwambia itabidi aje, we ni bibi yangu, we ni bwana ya auntie yangu na sijui kama unaweza nifanyia kitendo kaa hicho. Ndiye akasema hebu tutaongea siku ingine, tuachane na hiyo story. Na akanitishia akaniambia ukiambia auntie yako nitakuua ama nikutumanishie kwa watu wakuue.
So hiyo mara ya kwanza ndio ulishika tu mimba, hakuna time ingine mmefanya hiyo tendo na yeye?
Hakuna. Hakuna.
Unajua unanidanganya sababu kuna mahali message hizo tulisoma jana.
Msichana, wewe niko sure unadanganya.
Hmm? Eh,
Kwa sababu kuna mahali umeniambia mimi hivi. Alikufanyia mara ya kwanza but ukafika mahali ukazoea.
ukazoea.
So mkaanza kumfanyia.
Na kuna mahali wanabishana na Banis.
Yeah, pia mimi nilisikia kitu kaa hiyo.
Eh.
Kuna mahali wanabishana na Banis, wanang'ang'ana.
Kuna mahali mmebishana na Bani, huyu analala huku leo, huyu analala huko kesho.
Eh?
Si ulikuwa umesema hiyo? Si useme tu ukweli. Hmm?
Mbona unapeana ukweli nusu, ingine unadanganya? Si upeane tu ukweli yote.
Unadanganya, si ndio?
Mm-mm.
Si useme tu ukweli.
Okay. Tulikwanga hiyo time saa, kuna siku saa hiyo alinitishianga.
Mm.
Bado sijafika hapo mahali mnasema.
Mm-hmm. Fika hapo basi.
Alinitishia then ndiye akaniambia, then time alinitishia mimi nikaona ni kama inakuwa secret. Sasa ndio mimi akaanza hiyo time saa siku ingine nikaona Banis alikuanga kwa room ya uncle. Mimi nikaanza
Ukaanza kusikia jealous pia, si ndio?
ni kama nilianza.
So ulienjoy the first time ama?
The first day ilikuwanga pain, but hiyo siku ingine nikamwambia tu Banis, mbona nini unafanya kwa room yangu? Akaniambia ni bwanangu. Mimi nikaona tu kaa jokes. Nikamwambia bwanako how? Akaniambia ni mind my own business. Nikamwambia hapana, hii haiwezekani. Sasa ndio nikamwambia mimi kesho ndio nakaa kwa auntie. Akaniambia hapana, huwezi kaa huko, si wewe ni mtoto? Nikamwambia mimi sio mtoto tena. Akaniambia nisikupate huko. Sasa mimi kwenda ndio akasikia tu tena niko huko, akaanza akakuja akanitoa huko. Na akaambia uncle asinione na mimi tena. Sasa mimi ndio tulianza kugombana na mimi na Banis, tunang'ang'ania uncle yangu. Sasa mimi sijui nini iliendelea, sijui mbona nilikuanga hivyo.
Na sasa mlikuwa mna exchange like ni kama shift, huyu akitoka kuna mwingine next, si ndio mlikuwa mnapangana? Hmm?
Ni kama ndivyo tulikuwa tunafanya hivyo.
Nilikuleta Nairobi ufanye hivyo, si ndio?
Ulileta nisome.
Hiyo ni kama usherati by the way.
Leta nisome lakini auntie si I'm sorry, sikuanga nifanye hivyo.
Hakuna, Hiyo ni kama usherati.
Auntie si nimekuambia sio mimi nilikuanga na makosa.
Na mama yako ulikuwa na makosa sababu ulikubali. The first time venye alikufanyia hivyo, ungelearn na hiyo mistake na uniambie. Lakini Kitu umerudia hiyo ni makosa, ulikuwa unataka. Na ulikuwa una enjoy na kuna mahali umesema ulikuwa una enjoy.
Auntie, I'm sorry, unaweza nisamehe.
Hebu jiweke kwa viatu zangu ufeel vyenye naweza feel kama ni wewe uko kwa hiyo situation.
Yeah,
Bwanako achukuliwe na your niece na house girl, unaweza feel aje?
Ina hurt lakini I'm sorry.
Unajua mamako atajua hiyo ukweli yote na mtarudi na yeye ushago. Hmm? Unajua mahali nilikutoa? Eh? Mamako ataweza kukuraise mahali imebaki? Ataweza kukusomesha mahali imebaki? Juu mimi sasa mi siwezi kuwa naishi na mtu anakuja kuniharibia ndoa yangu.
Auntie, I'm sorry.
Au nipendi.
Nakupenda.
Huyu nitamwambia nini sasa?
So wewe unataka aje?
Mi nilikuwa nataka tu mamake amchukue. Tuite tu mama yake amchukue. Juu mimi
Si ulisema utanisaidia, mbona unisaidii?
Mimi nilisema niite anti yako uongee na yeye.
Auntie, si
Kukusamea nitakusamehea, lakini sitaendelea kuishi na wewe.
Sa nani atanitolea school fees?
Sasa si huyo bwanangu mwenye mlichukua si atakutolea? Au huyo niliwaachia. Si unaona hata sahii hayuko, hata simu yake iko mteja.
Auntie, I'm sorry.
Kwani hakuwa na pesa awape? Eh?
Auntie, I'm sorry.
Hapana.
Please.
Hapana.
Nisamehe.
Mimi nimekusamea lakini kuishi na wewe hatuishi na wewe tena. Kuishi na wewe hatuishi na wewe tena.
Sasa utaniombea nini msamaha?
Sasa mimi sasa wewe ulikuwa unasemaje?
Mimi nilikuwa nataka mamake ajue venye msichana wake amekuwa.
Sasa akijua.
Akijua akae tu na yeye. Juu sasa unaona ashaharibu mambo yangu yote. Ashaharibu ndoa.
Auntie, I'm sorry. Nisamehe tu.
Hapana. Nimekusamehea lakini kuishi na wewe tena.
Sasa suite mama yake basi.
So ukiita mam kutaenda aje?
So hata mama yake akikuja huwezi ishi naye tena.
Tutaongea na mamake, nitajua. Atajua kama anaweza enda na yeye.
So wewe huwezi ishi naye tena.
But labda sasa nipewe time. Juu sahii bado nasikia hasira ziko juu. Unaona hata mzee alienda, sijui mahali alienda. Anaweza pigia huyo mzee wakae na yeye amchukue aendelee.
Hiyo ni anko yangu.
Ah, hiyo time mkilala na yeye huko unajua ni uncle yako, si ndio? Mm? Sahii ndio unajua ni uncle yako. Hebu
Auntie,
Tuongee naye.
tutaita mama yake, si ndio?
Sio ndo kwa namba yake. Tukate kamera alafu tumuite.
Eh, tunaweza mpigia simu tumuite.
Okay, ni sawa. Mimi nimesema thank you whichever time you've been
auntie,
Ah,
watching at Kituo Smart KE TV.
please.
Hapana, mimi enda kwa bwana yangu, si ulimchukua?
Mwongee.
Enda na yeye. Hiyo time ndio hiyo time alikuwa sweet.
Sijamchukua mimi, ni wako.
We, mi sikujui saa hii.
Sasa nitafanya aje?
Sasa sijui, utampigia simu umuulize venye utafanya.
Ah ah.
Acha mama yako ajue hizi story zote by the way.
Hukutaka mama ajue?
Mama akijua saa kutaenda aje?
So hukutaka mama ajue?
Ukifanya hivyo huko unajua atakwambia mpaka hiyo mimba kwenye utapeleka juu. Sasa mimi siwezi.
Hukutaka mama ajue?
Ah, ah, nataka ajue lakini mi nikae na auntie aendelee kuninini vile tulikuwa tunaendelea kukaa naye. Sijui mama atachukulia aje.
Sawa. So tuite mamake.
Tuite tu mama yake ajue, sababu anajua mtoto wake ako sawa, lakini tabia zenye amekuwa akifanya anajua atashtuka.
Na yeye. So hata mamake hajajua kama ako na mimba ama ana.
Hajajua, sijampigia hata sijaongea na yeye.
Okay, sawa. Mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV.
Auntie.
Hebu tujaribu tuone kama mama yake atakuja.
Kama kaa chini wewe, usinisumbue.
Akikuja waelewane ni sawa. Pia wasipo, Mungu naye atazidi kuwasimamia venye itafaa ikuwe.
Toa.
Acha tupatane tu next time. Bye bye.